Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kisha baadaye, kabla ya kutamatisha hii kanda, nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kwa hivyo nakuomba ukaweze kutazama hii kanda kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu tutaifanya chini ya dakika 10. Na ningependa kujua unatazama kutoka eneo lipi humu nchini Kenya. Utatuandikia ni kaunti gani ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine pia unaweza kutuandikia. Lakini nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Huyu Mungu anabariki wengine, azidi kuwafungulia mibaraka kila wakati. Karibu ili tuzame kwa undani katika siasa. Mnakumbuka vizuri Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki aliweza kufanya ziara katika kaunti ya Nyeri. Baada ya kuonekana magavana hawapo pamoja, sasa ameweza kushambuliwa na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga. Kuna kanda naomba kuiweka ya gavana huyu wa kaunti ya Nyeri, tusikize vile anamsomea hadharani, vile anamsomea peupe, vile anamsomea wazi Profesa Kithure Kindiki. Nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini. Maana amesema ya kwamba Profesa Kindiki, wewe ulichaguliwa, yani uliteuliwa, hata hukuchaguliwa, uliteuliwa, we ni wa Rais William Ruto vile anadai, kwa sababu yeye aliweza kuteuliwa, sio kuchaguliwa, na anastahili kuheshimu afisi zingine serikalini. Tusikize sauti ya Mutahi Kahiga. Lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba utupe a like, ukipenda a thumbs up. Naomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kufanya hivyo, na ikiwa hauja subscribe, please consider subscribing to our YouTube channel. Tumsikize kwanza.
Na sisi huwa tunaongea mchana wakati kuna jua, si ndio? Tunasema hivyo, tunasema Deputy President yule alichaguliwa na Ruto alikuja hapa na hakutuambia. Na ni mako. Next time akikuja apatie ofisi yangu heshima, atumane tu aseme mimi nitakuja, program yangu ni hivi, na mimi mwenyewe nitakuwa. Kama sitakuwa, deputy wangu atakuwa, na tutamsupport kwa sababu tunataka kazi, ama namna gani? Unajua iko watu wengine wanatakaga tu fujo for nothing. Hii ofisi ya governor iko hapa, ni ofisi ambao wananchi wameichagua. Inafaa wakati mgeni kama huyo anakuja, tunapewa notice, tunaambiwa the deputy president of Kenya yule aliyechaguliwa na President Ruto anakuja, na tunajua, si ni kweli? Si ni kweli? Na kwa vile yeye ndio uko kwa kiti, sisi tunatumiwa program ndio tujue tutaingilia wapi. Sasa sisi tumekaa pale tunasikia ako Kieni, mara ako Agothi, hatujui tuende. Sasa imagine governor anazunguka huku ati sema muonete. Surely mimi naweza fanya hivyo? Is that right? Hiyo kweli ni haki? Ofisi zipeane heshima. Sisi tunapatia, mimi wakiniita mkutano Nairobi, si mnaona naenda hata ofisi yake. Sisi kama serikali za county na serikali kuu tunafanyia wananchi kazi moja, na hawa hawataki kujua commissioner ni nani alifanya, wanataka tu kujua walichagua serikali. And we as a county government, we want to work with you, we want to, na tunakusupport. Lakini sasa hiyo maneno ya Nairobi hapo hapo tungetaka tuseme jinsi tunavyosema hapa katika maneno ya SHA, tutofautishe siasa na kazi. Siasa tutakuja kupiga baadaye, hiyo tutapiga na ya kusema nani hatutaki, kusema ni nani tulichagua, ni nani alichaguliwa na Ruto, hiyo ni mahesabu inaeleweka, si ni kweli ama namna gani?
Sasa vile umesikiza Mutahi Kahiga anasema ya kwamba wakati Profesa Kindiki alienda katika kaunti ya Nyeri, anadai hakumfahamisha kwamba atakuwa katika kaunti yake anayoiongoza. Amesema pia sisi kama serikali za kaunti tunashirikiana na serikali kuu. Mbona unaleta tofauti? Tunastahili kuwa na heshima kati ya afisi hizi mbili. Amesema ya kwamba Profesa Kindiki anastahili kuheshimu afisi zingine, Yaani ni kama anagombana kwamba hakufahamishwa wakati Kindiki alikuwa katika kaunti yake. Alikuwa anasikia ako upande ule mwingine, alikuwa anasikia ako upande ule mwingine. Now, I want to put this into perspective. Matamshi ya Mutahi Kahiga yanamaanisha nini? Point number 1, viongozi wengi kutoka eneo la Mlima Kenya huenda wasitumie chama ambacho kinaongoza cha UDA. Kwa sababu gani? Kuna baadhi yao sasa wanadai kwamba kuna kutengwa wakati viongozi wale wakuu wanapotembelea kaunti zile ambazo ziko katika eneo la Mlima Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Wakati mtu ameonyesha ishara ya kutumia chama fulani, huwa anakuwa na ushirikiano wa karibu sana, haswa kwa hafla za kisiasa, kwa hafla za maendeleo, kwa hafla zingine hata za kanisani, ibada. Lakini Profesa Kindiki alienda eneo la Mlima Kenya, haswa kazi ya huko Nyeri. Hatukuona gavana hata mmoja, hata gavana wa kaunti ya Nyeri penye alikokuwa, na vile Kindiki alienda kule kuanzisha miradi ya maendeleo, hakukuwa na gavana yeyote. Na katika eneo la Mlima Kenya tuko na kaunti 8: Kiambu, Murang'a, Nyeri, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Kirinyaga, Kiambu, Laikipia. Lakini hatukuona magavana. Siku iliyofuata tulimwona Profesa Kindiki akiwa katika kaunti ile ya Embu. Kwa magavana hawa wote ni mmoja tu aliyehudhuria, ambaye ni gavana wa kaunti ya Meru, Cecily Mbarire, kwa sababu yeye alikuwa akule, lakini magavana hawa wengine 7 hawakuwa. Kumaanisha 2027 many leaders who hail from Mount Kenya region are not going to use UDA political party to vie for various positions come 2027. Point number 2, matamshi ya Mutahi Kahiga yanamaanisha nini? Kuna mahali hapo amesema kwamba huyo ni mtu aliyeteuliwa wa rais, aliyeteuliwa tu, sio kuchaguliwa. Kumaanisha they are not recognizing Professor Kindiki as the deputy president who was elected through the ballot. Kwa hivyo wanasema vile nimesikiza, unajua sasa wakati tunafanya uchanganuzi tunafuatilia matamshi moja kwa moja. Vile amesema huyo ni wa rais na sio mtu aliyechaguliwa, kumaanisha. Lakini as of now, as it is, Professor Kindiki ni naibu rais wa Kenya kisheria kwa sasa, kwa sababu aliweza kuapishwa na kuingia afisi iliyokuwa inashikiliwa na Rigathi Gachagua aliyechaguliwa pamoja na William Ruto katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Kwa hivyo tunamheshimu kama naibu rais, heshima zake lazima tumkabidhi. Lakini vile Mutahi Kahiga ni kama bado yeye kukubali kwamba Profesa Kindiki ni naibu rais, kwa sababu yeye ni mwandani halisi wa Rigathi Gachagua ambaye aliweza kung'olewa mamlakani. What do you think ikifika 2027, kulingana na mtazamo wako? Viongozi wengi kutoka eneo la Mlima Kenya watatumia chama cha UDA kuwania viti mbalimbali vya kisiasa? Utatuandikia kwa comment section na tutakuwa tunapitia maoni yenu na kujibu baadaye. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine ila tu kutamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, haswa katika kanda hii. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote. Na nia ya kubonyeza kengele, wakati Omokenya TV tunaweka kanda mpya, utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi wale ambao bado hawajapata hii link. Please usisahau kutupea a like, Ukipenda, thumbs up. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.